Michezo Rombo bado itaendelea. Tunaingia sasa kwenye Samia Tournament ambayo imezinduliwa na mkuu wetu wa mkoa, kwani bandua bandika. Tukitoka pale tunaenda kwenye marathon. Pili, nazipongeza timu zote zaidi ya 100 zilizoanza kushiriki tangu mwanzo. Mashindano yamechukua muda mrefu sana, lakini wameshiriki kwa nidhamu, kwa bidii. Tatu, hii ni fainali. Nampongeza sana klabu ya Rongai kwa kushinda tena kombe hili. Rongai oye! Lakini napongeza vile vile Kelamfua, kila mara imetoa changamoto sana, na ikishindwa inashindwa kwenye penalty. Naamini kombe liko karibu kuja Kelamfua. Kwa Rongai tunawasubiri sana bungeni mwezi huu wa 9. Shukrani za pekee sana kwa bodi inayosimamia michezo Rombo. Ningeomba bodi yote wasimame hapa waonekane, wakiongozwa na ndugu yetu Temi Isidor Masae ambaye vile vile ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Rombo. Huyu hapa, na wengine wote wasimame.
Mna wachezaji wazuri, mna wachezaji wenye ari, kwa hiyo tutajipanga vizuri kama mkoa. La pili, napenda kumpongeza sana na kumshukuru Profesa Adolf Mkenda, mbunge wa jimbo letu na waziri wetu wa elimu. Hongera sana. Umekuwa ukifanya kazi kubwa ya kuhakikisha unawaleta vijana pamoja, unawaleta kina mama pamoja, unawaleta wazee wa Rombo pamoja. Wakati tumekaa pale nimeona wazee maarufu wameingia, na hii inathibitisha kwamba Mheshimiwa Adolf Mkenda ni mbunge wa wananchi wa wilaya ya Rombo. Naomba tujitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niwahakikishie uchaguzi utakuwa wa amani, utakuwa wa utulivu na tutaimarisha ulinzi. Mjitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la makazi, lakini mjitokeze kwa wingi kugombea nafasi na mjitokeze kwa wingi kupiga kura. Tunaelewana watu wa Rombo? Na hapa nimesema mna mbunge mzuri sana. Nawashukuru sana sana, niko tayari kutoa zawadi, na nikitoa zawadi nitakuwa nawapongeza washindi hapo hapo, na nyie washindi wa pili, washindi wa tatu. Lakini nakwambia mheshimiwa, hakuna, sijapata kusikia kwamba kuna mtu ambaye anafanana na wewe anashindanisha timu 123 na leo tunapata washindi. Hongera sana mheshimiwa mbunge, hongera sana, tunakupenda bwana na tutakusimamia. Rombo oye!
Oye!
Asanteni sana.
Majina anaitwa Themistocles Isidori Masae, ni mwenyekiti wa bodi ya Mkenda Cup, lakini ni mwenyekiti wa bodi ya Samia Tournament. Timu zote 123 zinapata mipira, lakini timu 123 zote zinapata jezi. Kwa hiyo mtaona namna gani mdhamini wetu ametoa kiasi kikubwa cha fedha kuweza kuwezesha mashindano haya. Hili ni nono. Mshindi wa kwanza wa mashindano ya Mkenda Cup anajinyakulia kombe, lakini kitita fedha taslimu shilingi milioni 3, lakini wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi na viongozi wao wanaenda jijini Dodoma. Mashindano haya yameamsha hamasa ambayo haijapata kutokea katika wilaya yetu. Kwa sasa viwanja vyote vya wilaya ya Rombo utawakuta vijana jioni na asubuhi wakifanya mazoezi. Mashindano haya yamewaunganisha vijana wote wa Rombo, lakini yamepunguza kwa kiasi kikubwa ile hali ya uzururaji holela na utumiaji wa madawa ya kulevya holela, lakini na utumiaji wa vilevi holela, lakini imeimarisha afya za vijana wetu.
Lakini mashindano haya yamefungua fursa za ajira. Vijana wengi wamesajiliwa kutoka mashindano haya, lakini kama
Jina naitwa Jerome Mosha, ni mchezaji wa veterani. Mashindano haya yanatuhamasisha sisi kama vijana. Kwa sababu imeshakuwa ni ajira, sio tena, sio furaha kama ilivyokuwa mwanzoni. Ishakuwa ni kama ajira sasa, ndio. Ushauri wangu ni kwamba nafikiri haya mashindano haya kuna watu wengi sana wanakuja kuangalia wachezaji huku. Kama mlifuatilia nyuma kidogo, tulikuwa tuna mchezaji anaitwa Chobwedo ambapo amesajiliwa Ken Gold sasa hivi. Nafikiri.